Ambavyo unashuhudia barabara ya hapa Ubaruku, namna ambavyo unashuhudia mashabiki wa soka nchini Tanzania ambao wamekuja kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Lunyasi akiwa mgeni dhidi ya Ihefu Sports Club. Mchezo umetamatika kwa Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia msafara wa mashabiki baada ya kushuhudia burudani hiyo, ndio tayari wamekwisha kuanza safari ya kurejea nyumbani. Kama ambavyo unashuhudia barabara hii ni barabara wanaita barabara ya Igawa, lakini huku ni kule kutokea sasa nje ya uwanja wa Highland Estate. Kile ambacho kimemalizika ndicho ambacho kinatafsiri shughuli inavyoweza kuonekana. Jezi nyingi ambazo zimetamalaki hapa ni jezi nyekundu na nyeupe, hapana shaka jezi za Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba ndizo ambazo zimetawala, licha ya kwamba yeye ni mgeni katika mchezo huu, lakini hapana shaka aina yoyote amewapa furaha mashabiki wake. Kikosi ambacho wenyewe wanakiita kikosi cha tatu leo kimewapa ushindi wa magoli 2-0. Si mwingine ni Jean Othos Baleke, mwamba kweli kweli, mtaalamu. Mechi mbili amefunga magoli matano tena dhidi ya Ihefu. Alifunga matatu kwenye Azam Sports Federation, sasa anafunga magoli mawili na kuipa ushindi timu yake kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa mnyama anafikisha jumla ya alama 60 akiwa nyuma kwenye nafasi ya pili dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo unaofuata anakwenda kuumana dhidi ya huyo huyo mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Lakini vivyo ilivyo kwamba kesho wao watani wao watakuwa na mchezo ama kibarua kingine dhidi ya wakatamiwa kutokea kule mkoani Kagera, Kagera Sugar. Itakuwa burudani ya namna gani hapo kesho ndicho ambacho tunasubiri, lakini kama ambavyo unashuhudia shughuli zikiwa zinaendelea, lakini vivyo hivyo mashabiki kutoka maeneo mbalimbali kama ambavyo unashuhudia huku katikati ya mashamba ya mpunga, kosta hizo zikiwa zinapita za mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, wapo wengi kweli kweli, wakiwa wanasafiri kuianza safari ya kurejea makwao, lakini ulinzi ukiwa umeimarishwa pia vivyo hivyo wa jeshi la polisi. Kama ambavyo unafahamu kwamba jeshi la polisi wako imara kweli kweli kuhakikisha wanalinda shughuli mbalimbali za binadamu na mali zake. Wakati kule nje ama pembeni kule kuna mziki PA ile ambayo ilikuwa gari ya matangazo tunaita hivyo, ilikuwa na jukumu la kuitangaza mechi. Jukumu lake la kwanza limeisha, sasa ni jukumu la kuwapa burudani mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoshuhudia, wenzao wanaondoka, wao wanarejea kuja kuwapa burudani ama kuweza kupata shangwe. Wakati huo askari wanakwenda ili kupunguza ghadhabu kwa wale ambao wanakwenda kusafiri, kuhakikisha kwamba barabara inakuwa safi. Wakati huo huo, kosi la mnyama baada ya ushindi walioufanya, hiki hapa ni kikosi cha Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali chini ya basi lao Golden Dragon, wanaianza safari kutokea hapa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Shangwe liko namna gani? Unashuhudia shughuli hivi zikiwa inaendelea, mashabiki wakiwa wanafurahia kuiona Golden Dragon ya mnyama. Shangwe lipo kweli kweli. Wale wanaocheza mziki sasa wameamua kuacha mziki kuimba wao, wakiwaimba mashabiki, wakiwaimba wachezaji wao, wakiwaimba nyota wao baada ya kile ambacho kimeonekana. Hiki ndicho ambacho kimepatikana. Mnyama mkali wa mwituni Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anaonyesha kile ambacho kimetokea. Sasa ni safari ya kurejea Dar es Salaam. Safari inaanzia hapo Baruku, hapana shaka ni kuelekea mkoani Mbeya, na baada ya Mbeya safari ya ndege kuelekea Dar es Salaam kujiandaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, dabi itakopigwa Aprili 16 Jumapili ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini wakati huo shughuli nyingine zikiwa zinaendelea, ni mashabiki wakianza safari. Uwanja wa Highland Estate ulikuwa umetapika kweli kweli, na burudani zikiwa za hapa na pale, mashabiki wakiwa wamepata kile ambacho wameweza kuenjoy ama kupata kile ambacho wameweza kujipatia. Hapana shaka nimekujuza tu kwamba msafara wa basi la wekundu wa Msimbazi Simba ambao linatokomea kwenye video ambayo unaishuhudia hapo, basi Golden Dragon likiwa linatokomea baada ya kuonyesha kile ambacho kimepatikana. Ilikuwa ni mechi fulani hivi nzuri ambayo ndani ya dakika takriban 70 milango ilikuwa migumu kwa timu zote mbili, lakini baadaye mwamba Jean Othos Baleke akaonyesha ule ubora aliokuwa nao na kuonyesha shughuli yake kuwa nzuri kweli kweli, baada ya kile ambacho kimeshindwa kufanyika dakika 45 za kipindi cha kwanza ama takriban dakika 70 za mwanzo, shughuli ikakamilika pale. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baada ya kile ambacho kimetokea. Unachokitazama hapo kimesimamiwa zaidi na Jafet wa mipango, mtaalamu huyu wa kufanya kila kitu kinakuwa clear kweli kweli. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme, naitwa King Alhaji Zuberi Mputa. Hii ni Ayoma TV, Ayoma Media YouTube pamoja na Ayoma TV Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jukumu letu ni kukupa kama hiki ambacho unakipata. Salia nasi.